Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTANZANIA.
Tumeenea tu kwa watu wanne, lakini mtakuwa mnajiuliza maswali mengi sana. Huyu kijana wa pembeni hapa, kijana mdogo ni nani? Jambo lenyewe linamuhusu kijana huyu ambaye anaitwa Iqra. Ni msanii wa mziki. Nimemleta kwenu Watanzania, tunawaomba sapoti yenu muweze kumsapoti, na ndugu waandishi wa habari muweze kumpa sapoti kipaji hiki kisiweze kupotea.
Kwanza niseme nashukuru sana waandishi wa habari tulipotoa taarifa ya kuja na mmejitokeza kwa wingi, kwa sababu ni first time kusema waandishi wa habari tunawaita, tunataka kuzungumza na nyinyi. Sikutegemea kwa hizi mic zilizokuwepo hapa ni nyingi, na najua wengine hapo mtakopi material. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu mmefika wote kwa kutaka kujua kitu gani ambacho nataka kuzungumzia. Ndugu yangu Kipupwe Bwana Abdalla Mzunda ameniambia ana kijana na anamsimamia katika shughuli nzima za mziki. Nikasema kwa sababu wewe ndo mimi, mimi ndo wewe, kwa mimi siwezi kukaa mbali, lazima niwe karibu na wewe. Kwa hiyo kwa hiki kitu chote ambacho kinaendelea na msapoti, na nafikiri pia kwa huyu kijana naomba Watanzania wote tumsapoti, waandishi wa habari. Najua kuna media tofauti tofauti, lakini pia kuna zile page za Instagram na tofauti tofauti, hata kama ziko Facebook, Twitter na nini, sometimes mtu unaweza ukamplace paste, yani ukamchomeka pale namna gani kwa ajili dogo aende. Na sababu kubwa pia kuja na Kayumba ni wale vijana ambao walianzaga kama huyu, na yeye pia atazungumza kwa upana wake na ukubwa wake, kwa uelewa wake, ili kila mmoja aelewe, kwa sababu tunataka vipaji vyote vifike. Unajua sisi tayari wakubwa, kwa lazima tutengeneze ngazi ya wengine kufika, kwa sababu tunavyoenda tunazidi kupotea. Tulikopo na watu wengine wakubwa nao wamepotea, lakini pia walitushika mkono mpaka sisi sasa hivi tuko maeneo haya. Kwa na sisi pia lazima tushike wengine tuweze kwenda nao mbali. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili ili tuweze kufika mbali zaidi.
Amina.
Najua mna vitu vingi mnataka kuniuliza. Tutakutana Chobingo. Labda nafasi hii sasa ni mruhusu Kayumba.
Mwambie akae.
Njoo ndugu yangu.
Kaa pale pale.
Ni hapa hapo.
Ni hapo hapo.
Ni sawa mzee.
Narudi kule.
Yaani ndo na mama. Utakuwa unaisumbua na nini?
Mike.
Fresh eh? Yo bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kayumba Juma, Kayumba Associate Chuspino OG. Kiukweli nipo hapa kwanza kabisa niseme nitoe shukrani kwa media zote ambazo zimejitokeza leo. Inaonyesha kwamba ni upendo pia ambao mpo juu yenu, sio kwamba tumewapa nini kikubwa, ila mmekuja kusikiza maneno yetu. Inaweza kuwa ni matupu ama yakawa yana kitu. So niseme tu bila kupoteza muda, nipo hapa kwa ajili ya mdogo wangu Iqra. Ni msanii ambaye ameanza kuonesha kipaji chake bado mdogo, na hii inanikumbusha mimi nilivyokuwa mdogo, nilianza kama Iqra. Nilianza kuimba mashuleni mpaka nikaja kupata nafasi ya BSS. Nilikuwa bado ni mdogo sana. Na sasa hivi ukiangalia lika langu inaonyesha kwamba mimi nilitoka bado ni mdogo. So nipo katika kumsupport mdogo wangu, nafikiri ana kitu kikubwa sana na yupo katika mikono salama ya Bwana Kipupwe na Lazatini. Niseme tu asanteni kwa kuja pia. Kuna mambo mengi sana yapo ya kuongea. Pia tutamkaribisha pia Ibra kidogo atachokuongea pia. Niseme asante.
Asante.
Maisha hamna.
Narudi. Baba umeongea vizuri mwanangu, asante.
Na hapo hapo tunakaa.
Maneno liko wapi?
Mwanzo alikaa wapi?
Tunarudi pale pale tulipokaa.
Si ndio tunarudi.
Acha sasa wewe ingia basi hapo mtambulishe dogo na nini na nini tumwache.
Tumewaletea nyimbo 5. Hivi tunavyozungumza tayari tuna nyimbo 5 mkononi ambazo nyimbo hizo tayari zinapatikana katika platform tofauti tofauti. Huko YouTube tayari nyimbo zipo. Kuanzia sasa hivi unaweza ukaingia YouTube ukaenda kumtafuta Iqra, kuna nyimbo yake ya kwanza ambayo inaitwa Wake Up, ameimba mwenyewe. Pia kuna nyimbo yake ya pili ambayo inaitwa Usia, ameimba Naona mic inaanguka. Ameimba na Kingwendu. Na pia kuna nyimbo nyingine pia kuonyesha kwamba tunamsupport Mheshimiwa Rais, ameimba na Dulla Makabila. Kwa hiyo tuna nyimbo nyingi, lakini tumeanza na nyimbo tano. Hivyo basi tunahitaji support yenu kubwa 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 wa Tanzania. Ikra, hebu wasalimie mashabiki wako.
Kwa jina naitwa Ikram Shazil Kitunda, nimetokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha kipaji changu, ninaomba sapoti.
Safi. Tanzania wamepiga makofi.
Watanzania wanapigaje makofi wakati wako nyumbani? Wanatuona.
Wanatuona.
Wanatuona lakini hawezi kupiga, wapige huko huko. Nadhani mmemuona mtoto amejipresentation vizuri, kwa hiyo mziki upo. Na nasema kwamba kama meneja wake nimejizatiti vizuri kuhakikisha kipaji hiki kinafika mbali.
Usiseme lakini kama umeokota madini.
Hiyo habari ya madini unaijua wewe, tulia ndugu yangu, utakabibishia majambazi.
Basi.
Ndiyo jamani, niulizeni basi.
Tunakaribisha maswali.
Angeimba kidogo.
Angeimba hiyo nyimbo
Imba, kwa sababu ipu yetu imebeba jina la Wake Up, na Ikra unaweza ukawaimbia hiyo nyimbo ili waweze kuelewa vizuri.
Na waasa wenzangu, huu sio mwisho, yale yose ya kwangu, minawaza kesho. Katika walimwengu kuna vingi vitisho, hata lengo la Mungu sote tule kwa jasho, na ndo maana nang'ang'ania ndoto zisijepotea, lengo ni toboe boe Tanzania, nazo shule zikifungua nitapambania mitihani ile ile imesogea.
Oe Tanzania, yani ile
Kijana wake up, una muda sasa, achana na maovu,
inatosha, inatosha.
Una muda sasa.
Muda sasa. Mambo ni mazuri tu, ndiyo jamani. Mimi nimeamini kwamba ili uweze kutengeneza gorofa lazima uanze na msingi, foundation. Na kuna kauli inasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha na mbwa ukimchukua ukubwani atakusumbua kwa sababu utakuwa umjui jina, utataka kumuita Sumani kule akaitwa Devi. Kwa hiyo nimeona nimtafute kijana mdogo niweze kumtengeneza katika principle nzuri ili aweze kuja kuwa kama wasanii bora kina Kayumba, kina wengine wengine hao ambao walianzia katika umri kama huu. Nimevaa viatu vya Mkubwa Fella.
Okay.
Mnaweza mkaniita Fella Mkojani.
Okay, sawa. Tufahamu, Ikra bado anasoma au?
Anasoma. Mimi kama meneja wake nazingatia shule ili mradi msanii wangu baadaye asiweze kuja kunisumbua, kwa sababu elimu ni kila kitu. Lakini pia elimu, kama mtu ana kipaji pia unamsupport na unasupport elimu yake. Kwa hiyo tunakesha huku na huku, lakini shule pia iko pale pale. Unajua mimi kwa Ikra na timu nzima kwa sasa hivi sisi hatufanyi kimaslahi. Sisi tunafanya kwa ajili ya kumsapoti kipaji chake kisipotee. Kwa hiyo hayo mambo ya baadaye tukianza kuyazungumza kwa sasa hivi, kwa sababu tunafanya kazi kisheria, kuna mikataba ya wazazi tumeingia nao ambao wao wana akili timamu, wamefika umri wa kusaini mikataba. Kila kitu tunajifunza kutokana na wenzetu walipoteleza. Siamini kwa sasa hivi meneja yote anaweza kaingia katika matatizo na msanii, kwa sababu kila kitu kipo kisheria. Naona hilo limekaa kisheria zaidi. Kuna jela, kuna mahakama, kuna vituo vya polisi, kuna kulogana hapo, kuna kulogana.
Kuna kulogana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTANZANIA.